Wakala wa Nishati Vijijini REA wamezindua zoezi la kugawa majiko na mitungi ya gesi kwa watumishi 486 wote wa magereza 8 za mkoa wa Kagera, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono sera ya serikali ya matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa Watanzania wote ifikapo mwaka 2034. Akizindua zoezi hilo kwa watumishi 99 wa magereza ya Bukoba kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi REA, amesema kuwa serikali imeagiza magereza zote nchini kuhamia katika mfumo wa nishati safi ya kupikia na magereza zote nchini zimetekeleza zoezi hilo, na mpango unaoendelea kwa sasa ni kuhakikisha watumishi wote wa magereza nchini wanahamia katika matumizi ya nishati safi ya kupikia majumbani kwao.
Mara zote sisi ndani ya REA tumesema tutafanya kazi kwa juhudi zote, tutawezesha, tutahamasisha na tutatoa elimu kwa wananchi ikipendeza, na ndivyo azima yetu. Basi inapofika hapo tuvuke hata lengo. Tumetamani Watanzania wote watumie nishati safi ya kupikia. Na katika hili sasa niombe rasmi kwa watumishi wa Jeshi la Magereza, sisi kwa sababu tunaanza, tukawe mabalozi wazuri kwa wananchi. Mtakapokutana na wananchi huko akiwauliza, mbona siku hizi hatuwaoni mkija kutafuta kuni, kukata kuni, kukata magogo, waambieni huko sisi tumehama. Tumeianza safari na safari ya taifa letu, safari ya kuelekea kwenye kuokoa afya na kwenye kulinda mazingira yetu.
Meneja usaidizi wa kiufundi REA kwa niaba ya mkurugenzi mkuu REA amesema kuwa serikali kupitia kwa wakala wa nishati vijijini REA imetenga bilioni 35 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za magereza nchini, ikiwemo kusambaza majiko na mitungi ya gesi kwa watumishi wote wa magereza nchini.
Katika fedha hizi tulishukuru sana Jeshi la Magereza kwa utayari wake wa kutekeleza huu mradi. Hizi shilingi bilioni 35, kiwango kikubwa kimetolewa na Wakala wa Nishati Vijijini REA, ambapo tumetoa kiasi cha asilimia 76 ya gharama yote ya mradi, kiasi cha shilingi bilioni 26.6, na wenzetu wa Jeshi la Magereza wameweza kuchangia kiasi cha shilingi bilioni 8.4. Kiwango kikubwa kilikuwa kimeelekezwa kwa ajili ya kupikia katika magereza yetu na mahabusu zetu ili kuwawezesha wafungwa na mahabusu kupata chakula. Lakini ukiangalia tukaona kwamba si vema tukawezesha tu magereza peke yake na tukawaacha watumishi ambao wao wanafanya kazi kila siku kuhakikisha kwamba kazi za magereza zinatekelezeka ipasavyo. Na ndiyo maana sasa tukabuni mradi huu kwamba na watumishi nao sio tu wanaangalia magerezani kule nishati safi inatumika, lakini wao nyumbani bado wanatumia nishati zile ambazo zisizo safi. Kwa hiyo tukasema sasa ni vema tukawawezesha pia watumishi wa magereza nao waweze kutumia nishati safi, angalau mitungi ya gesi ya kilo 15 na jiko la sahani mbili.
Kamishina msaidizi wa jeshi la magereza ambaye anakaimu mkuu wa magereza mkoa wa Kagera amesema kuwa tayari magereza zote za mkoa wa Kagera wanatumia nishati safi ya kupikia tangu alivyosaini mkataba na serikali na utekelezaji wake ulianza Januari 2025.
Kipekee ni mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amesimamia mpango wa matumizi ya nishati safi ndani ya nchi yetu na namna ambavyo katika mpango huo ameweza kuligusa pia Jeshi la Magereza Tanzania. Na kipekee niseme sisi tumepokea mpango huu kwa mikono miwili. Tulikuwa tunapata changamoto kubwa ya namna ya kuzipata kuni hata kufikia hatua ya kuzitumia, lakini currently tumeepuka hizo gharama, tumeepuka hizo riski na matumizi ya nguvu kazi ambayo sasa hivi inatumika katika maeneo mengine badala ya kutafuta kuni. Hatuna kitu kinachoitwa genge la kuni.
Kuanzia tarehe 1 Januari mwaka huu, magereza yote nchini tulishafanikiwa kukamilisha zoezi hilo, kutimiza zile ndoto za Mheshimiwa Rais za matumizi ya nishati safi magereza ya Tanzania bara. Pili, nipende kuweza kushukuru Wakala wa Nishati Safi Vijijini REA kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kusambaza majiko na mitungi ya gesi kwa watumishi wote wa Jeshi la Magereza Tanzania Bara. Yaani hapa tunaimba wimbo mmoja.
Hakika serikali imedhamiria kuendeleza mapambano ya ulinzi na uhifadhi wa mazingira. Watumishi wa magereza za Kagera nao wamefikiwa. Kauli mbiu ni tumia nishati safi ya kupikia, okoa afya ya wapendao, okoa maisha, linda mazingira. Nikiripoti kutoka Bukoba, mimi ni Diana Deus wa Daily News Digital.